Imefunguka.
Kwa majina naitwa Musa Jacob Bififu, ni mkazi wa mkoa wa Rukwa. Ujio wa mama kwetu umetufurahisha sana, amekuja amezindua chuo cha VETA. Chuo cha VETA kitawasaidia wakazi sana wa Rukwa na vijana wa Rukwa kuendelea na fani mbalimbali. Pale itakuwa fani za udereva, fani za ufundi magari, fani mbalimbali. Vijana watanufaika na kile chuo, na tunavyoongelea hivi tayari mama ameshakizindua kile chuo. Kusema ukweli, kwa asilimia kubwa chuo cha VETA katika mkoa wa Rukwa kitakuwa ni ukombozi mkubwa kwa vijana, na pia kitakuwa ni kimbilio kubwa kwa vijana ambao watashindwa kuendelea na elimu ya vyuo vikuu. Wakipata elimu ya ufundi, na hisi itawasaidia sana katika kujikomboa kimaisha. Pia katika mkoa wetu wa Rukwa mama amezindua ghala la chakula pale Kanondo. Ghala la chakula litawasaidia wakulima kuhifadhi mazao yao ili asiharibike. Pia amepandisha bei ya mahindi ya mazao. Kama mnavyojua, mkoa wetu wa Rukwa ni mkoa unaoongoza kwa kulima zao la mahindi sana. Amepandisha kutoka kilo moja kuwa shilingi 600 kwa kijijini, vijijini, mjini ni shilingi 650. Kwamba kwa maana hiyo kijijini gunia ni shilingi 60,000, mjini shilingi 65,000. Wakulima wananufaika sana, na wajitokeze kwa wingi wakulima kuyatoa mazao yao. Hii ni fursa kubwa sana ambayo mama ameitoa. Pia mama amekuja kuweka uzinduzi wa uwanja wa ndege hapa mjini Sumbawanga. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa ujio wake, na azidi kufanya hivyo ndani ya mikoa mingine.
Jambo jingine, ile gari iliyofunguliwa ile ni kubwa, ni kubwa mno, inabeba mamilioni ya magunia. Kumbe nawahamasisha wakulima wote ambao wamelima wasipate shida. Gari lipo ambalo lipo kisheria na lina dawa zote ambazo hata mazao hayaharibiki. Kumbe nawakaribisha wakulima wote waende kwenye ile gari, waende wakahifadhi mazao yao, wasiweke tena kuyaweka kihorela huko, alafu baadaye yakakosa hata maana au yakaharibika, baadaye yakauzwa kwa bei ambayo si nzuri. Kumbe ukiyahifadhi pale kwenye gari alilozindua mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, utahifadhi vizuri mazao yako pale na utauza kwa bei nzuri kabisa.
Kwa kweli Wanarukwa watampa kura nyingi za kishindo. Lakini pia katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao tunatarajia kufanya mwaka huu mwezi wa 11, pia wanamaidi kwamba wenye viti wote wa serikali za mitaa watatoka Chama cha Mapinduzi.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.